Mtazamaji wa CHAWAMATA TV, na kukaribisha katika chaneli yako pendwa ya CHAWAMATA. Na leo hii kama kawaida nimekuletea surprise namba 2. Niko na mwanaharakati nguri, ndugu Mohamed Ali Ncha. Karibu sana ujue ana nini cha kusema na karibu katika mahojiano haya. Mohamed Ali Ncha, kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tafadhali nikupe nafasi ya kujitambulisha, mtazamaji anayekuona akufahamu vizuri.
Kwanza kwa majina naitwa Mohamed Ali Ncha. Ni mwanaharakati wa kupambania haki za madereva, lakini pia bado ni dereva. Nafikiri kwa wengi wananijua kwa majina hayo. Na leo nashukuru Mwenyezi Mungu, siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 7 nijaribu kufika ofisi ya CHAWAMATA. Kwanza kabisa ni kuwapongeza kwa kazi ambayo mnafanya, namna mnavyowasaidia madereva, lakini pia namna mnavyotoa elimu, namna mnavyozidi kuwa connect kama CHAWAMATA ile association kwa ajili ya kuwadhamini au ya kuwatafutia ajira madereva. Pongezi nyingi kwenu sana. Mimi hicho ndo kitu kikubwa ambacho kimefanya mpaka leo kuja hapa CHAWAMATA na mimi kuja kuwa memba wa chama cha wafanyakazi wa malori.
Asante kwa huo utambulisho mfupi. Mohamed Ncha, tangu umefika katika ofisi za CHAWAMATA, je, mazingira umeyaonaje?
Kuhusu mandhari ya ofisi na CHAWAMATA, kwanza ni ofisi ambayo ipo kwenye utaratibu mzuri, ofisi ambayo imejipanga, namna unavyopokelewa, namna unavyohudumiwa, walai kila kitu kiko sawa. Nafikiri sio hapa tu Dar es Salaam makao makuu, nimejaribu kutembea Arusha, nimejaribu kwenda Tunduma, ofisi zenu mko vizuri.
Kama mwanaharakati, ni kwa nini umeamua kujiunga na taasisi ya CHAWAMATA?
Njia ni moja. Kwanza kabisa, bila taasisi hatuwezi kukomboka, kwa sababu mimi ni mwanaharakati ambaye nilikuwa kwenye taasisi zingine nikatoka kwa sababu ya kuona wanaharakati unaweza ukanisaidia, lakini kama mwanaharakati ameweza sasa kujitokeza umafichoni na kuja kwenye taasisi, na maana naamini taasisi ndio zitatusaidia sisi kufika malengo au kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo wanaharakati bila taasisi ni sawa na bure, kwa sababu serikali haiwezi kufanya kazi na wanaharakati, inafanya kazi na taasisi.
Utawaaminisha vipi madereva ambao wanakutazama sasa kwamba rasmi umeshajiunga na taasisi ya CHAWAMATA?
Nafikiri itakuwa ni kwanza ni taarifa ambayo au ni kitu ambacho cha kushangaza kidogo, lakini hakuna budi, kama nilivyosema, mwanaharakati, harakati bila taasisi hatuwezi kufanikiwa. Ili waamini mimi kama ni memba au ni mwanachama, nimeamua kuingia kwenye chama, ni lazima niwe na kitambulisho cha CHAWAMATA. Na sio tu kwa na kitambulisho, mimi ni memba ambaye nitakuwa nalipa ada kwa ajili ya kupush kazi za chama, lakini pia mimi ni memba ambaye nitakuwa nafanya kazi, yani nafanya kazi katika misingi ile ambayo labda naelekezwa na kampuni na kupokea ushauri kwenye taasisi yangu ambayo inanisimamia kwa ajili ya kupata haki zangu stahiki. Kwa hiyo kitambulisho changu ndo kama hiki ambacho kinaonekana cha Mohamed Ali Ncha, ni memba wa CHAWAMATA, sio kwa edit, ni memba. Na nafikiri mengineyo zaidi tutakutana kwenye harakati sasa za kitaasisi au za kiwanachama.
Mohamed Ncha, una ushauri gani katika jamii hususani kwa madereva wa malori?
Ushauri wangu mkubwa kwanza kabisa naanza na vijana wenzangu ambao tumejaribu kuingia kwenye hii tasnia, bado vijana wadogo, lakini pia tumejaribu kuingia kwenye hii tasnia kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu. Ushauri wangu mkubwa, tujaribu kuwa waaminifu. Uaminifu, nazungumzia uaminifu wa aina gani? Moja kabisa, pale ambapo unakabidhiwa mali, chombo cha mtu, lakini pia pale ambapo unadhaminiwa kiujumla, ama unafanya kazi ukiwa barabarani. Yaani uaminifu ni pale ambapo hata udereva bora ni uaminifu. Kwa hiyo ni washauri wa madereva wenzangu, Tujaribu kuwa na uaminifu, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tujaribu kufuata kanuni na sheria za usalama barabarani. Jambo la tatu, tuache kutumia vitu ambavyo vinaweza vikatusababishia matatizo. Kwa mfano, ambavyo vinaweza kuwa na alcohol, ni vitu ambavyo vinaharibu sana maisha. Kwa hiyo najaribu kushauri sana vijana, kwa sababu ndo sosi kubwa ya maisha ya baadaye au ya taifa letu. Kaka zangu na dada zangu na baba zangu na mama zangu, kwa sababu tasnia yetu, uzuri wetu sasa hivi tumechanganya, ni ushauri wangu ni mdogo sana kwao. Tujaribu kupendana tukiwa makazini. Hii kazi tukianza kupendana sisi tunaweza kufika malengo. Kipato tunachokipata hakifai kukitumia kinyume na utaratibu. Kwa mfano, unamkuta leo dereva anavunja sheria kwa sababu anategemea amelipa mileage. Yule ni yani ni matumizi kinyume na utaratibu. Ile mileage ni kwa ajili ya kujikimu kutoka hapa kwenda sehemu ambapo unapeleka mzigo. Kwa hiyo mara nyingi tukitii sheria za usalama barabarani, tukiwa wanyenyekevu madereva wote, tukipendana, tukipeana fair play, lakini pia mwenzako amekosea, unaweza ukamwelekeza kwa utaratibu, hata kama ni mkubwa ni mdogo, japo wakubwa hawataki kuelekezwa na wadogo. Lakini hakuna namna, kwa sababu maisha sasa hivi, au wanasema ushauri sio umri. Kwa hiyo tujikite sana kwenye kupeana ushauri, lakini anapokupa mtu ushauri kwa ajili ya kosa ambao umelifanya. Kwa hiyo mimi naomba sana madereva wa East Africa, hebu tujaribu kuwa na upendo wa dhati, lakini pia tujaribu kuheshimiana na kupendana, kwa sababu sisi wote tunatumia njia moja, wakubwa kwa wadogo. Tukiheshimiana basi naamini udereva bila ajali inawezekana. Ukimwona mwenzako anawahi sana, mpe kipaumbele. Mwisho wa siku unaweza ukaenda safari bila ajali wala bila kuwa na changamoto yoyote. Ukiona mwenzako kaharibikiwa, mpe simama, lakini pia unaweza ukaangalia namna gani ya kumsaidia, hata ushauri tu. Kwa hiyo mimi mengineyo machache ni hayo kwa ajili ya tasnia yetu hii ya udereva. Asante sana.
Asante mtazamaji wa CHAWAMATA TV kwa kuwa nami mwanzo mwisho wa kipindi chetu, na umeiona surprise niliyokuletea kwamba mwanaharakati nguri Mohamed Ali Ncha rasmi ameshajiunga na taasisi ya CHAWAMATA. Pia ili kuwa wa kwanza kupata taarifa za habari ambazo zinaruka katika mitandao yetu ya kijamii mbalimbali, yani Facebook, Twitter, Instagram na TikTok, tafadhali tembelea kurasa zetu kwa jina la Chawamata_TV. Utafollow, utalike, utashare na kusubscribe. Sahau, nilikuwa na timu yangu ambayo imeniwezesha leo hii kukifanya kipindi hiki nikiwa na Mohamed Ali Ncha, bila kumsahau nyuma ya kamera photographer wetu Tirumanya Robert, bila kumsahau sound manager Gift Mushi, pamoja na mwandaaji wa hiki kipindi Nasra Dickson. Nikukaribishe katika vipindi vinavyofuata. Asante.